Zile mbao ulizozikamata mheshimiwa, zile sio mbao, zile reject. Mbao zimeshasafirishwa muda, ila ushahidi sina kwa sababu nilishuhudia kwa macho yangu nikiwa peke yangu. Nazungumza, sina uchungu na mtu wala sina bifu na mtu, ila nina uchungu na wananchi wenzangu na vizazi vilivyokuwa tumboni kwa watoto wa kike vinavyozaliwa. Msitu ule mheshimiwa, na we mwenyewe umehakikisha kule, sijui kama hujaona matanuri ya mkaa, labda sehemu nyingine ukwenda. Kuna matanuri ya mkaa, kuna msitu wa serikali unaruhusiwa kuchoma mkaa. Tunakuja kwenye kibali ulichozungumzia kukata mimiti pasipo kibali. Mimiti mheshimiwa, ukifika hapo hata mvua sijui kama miaka mitatu mbele mvua zitanyesha. Mimiti mpaka leo mpaka kesho chenso zinaunguruma usiku, serikali ipo. Kwa nini mtu anachana mbao usiku? Unashindwa kuamsha jeshi likaenda usiku kuangalia nani anafanya hayo madhara ya mbao au kukata miti? Ila chenso zinaangusha miti usiku. Mbao chenso siku moja inachana mpaka mbao 100. Miezi 6 mbao ngapi? 6,000. Ila sisi tumeambiwa mbao 800.
Kwa kamati hii ya maliasili, ni ukweli usiofichika, wameshindwa majukumu yao, wakaingia kufanya shughuli zao. Kwa naelekeza hivi, kamati ile isogee hapa. Kamati hii kwa sababu imeshindwa kufanya shughuli zake, kuanzia leo nimeivunjilia mbali. Leo kamati hii ipumzike na ije kamati nyingine mpya isiyokuwa na maslahi. Kamati pia ilikuwa inafanya shughuli, mtu wa nje alikuwa anamkamata, mtu wa hapa hamkamati. Uongo. Mtu hapa akamatwa, anavuna anavyotaka, hakamatwi. Wa nje anakamatwa. Kamati sasa inafanyaje? Habari ya kupewa maelekezo kutoka juu, eti hizi mbao za fulani, hakuna. Utaratibu lazima ufuatwe. Sasa mlidanganywa, lakini je, miezi 6 namuuliza mwenyekiti wa kamati, miezi 6, 7, kweli mbao mia ngapi? 800 tu. Inawezekana kweli? Wote ambao wamepewa uvunaji katika maeneo ambayo ni ya uhifadhi waache mara moja. Kama walikata waache hivyo hivyo. Uhifadhi hata yale magogo yakioza ni uhifadhi. Kwa waache hiyo hiyo mara moja. Kwa kamati hiyo itaundwa upya na mtendaji. Ni siku 7 tu ushaunda kamati, ishathibitishwa. Kila kitongoji kitoe mtu ni mmoja wangapi? Wawili. Mwanamke, mwanamme, mwanamke, mwanamme. Kina mama ni waadilifu zaidi ya sisi. Afisa tarafa, nataka ufanye uchunguzi wa dhati kabisa wewe mwenyewe tu, afu niletee taarifa juu ya hii. Niendelee na hatua ya pili au ishie hapo hapo? Hiyo ni pamoja na viongozi wote wa kijiji wote. Haiwezekani mbao zinavunwa bila utaratibu na sisi tunashangilia.
Kuhifadhi na kutunza pamoja na vyanzo vya maji. Lakini cha pili watu wanahusika na masuala ya kulinda hii misitu iliyopo. Tunafanya swala la udhibiti isije ikavunwa kiharamu. Na mara nyingi tunashirikiana na uongozi wa vijiji ambao wako karibu na hii misitu. Iwe ni msitu wa halmashauri, wa kijiji, wa serikali kuu, kijiji pia kinahusika katika kulinda. Na ndio maana kuna hizi kamati za maliasili na utalii kwenye vijiji ambao wanatusaidia kwenye masuala nini ya ufuatiliaji. Na nilishangaa nilipoambiwa pale hizo ambazo wakati zinavunwa kamati ya maliasili wako pembeni, eti hawahusiki. Hawahusiki kwa vipi? Kwa sababu wale ndio wafuatiliaji kule msituni. Wale ndio wafuatiliaji kule msituni, wahakikishe kwamba huyu mtu anakata mzigo ulioruhusiwa.
Ili kwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, like na kucomment.